Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello mwana has_billion, hello mwana HBTV. Mambo vipi? Imani yangu ni kwamba wote mko safi, mko poa na maisha yanaendelea eh? Oh yeah. Leo moja kati ya misemo mikubwa zaidi ambayo imejitokeza hapa ndani ya has_billion platform ni msemo wa siku zote bwana, kujifunza kupitia mambo ya mtu mwingine sio dhambi eh? Ya, ni moja kati ya misemo ambayo imejitokeza. Kujifunza kutoka kwa mtu mwingine sio dhambi. Sasa unaambiwa Ommy Dimpoz ameonekana akiwa ameshikilia kakibegi fulani hivi, kakibegi kenye rangi kama zile ambazo tumeona Chibu Dangote amekuwa akikashikilia mara nyingi, especially anapokuwa anasafiri. Tumekuwa tukiona mara nyingi Diamond Platnumz anapokuwa kwenye safari anashikilia kibegi fulani hivi mkononi, na hicho kibegi kimekuwa hakipokelewi. Kuna time wakati nimekaa hapa napiga story na moja kati ya watu wa production ananiambia, HB, hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz akiwa anasafiri huwa kibegi chake hampi manager? Nikasema hamna shida. Yule mtu wa Kigoma akaniambia acha mambo yako, imani za ajabu. No, hilo haina tatizo. Ila ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanapenda fashion, na ukiachana na masuala ya fashion pia ni moja kati ya watu ambao huwa wanapenda kufanya vitu unique. Sasa kitendo cha Omari Nyembo, Ommy Dimpoz kama ambavyo tunamfahamu, kuweza kufanya hivyo na yeye imekuwa ni mjadala mkubwa sana ndani ya HB Media. Nikasema wacha tuwasogezee wana has_billion ambao wamekuwa wakitusikiliza kupitia akaunti yetu ya YouTube, nao pia waweze kutuambia, e bwana, kitendo cha Ommy Dimpoz kuonekana akiwa ameshikilia begi ambalo ni sawa na begi ambalo ameshikilia Diamond Platnumz kina tatizo lolote? Lakini pia vipi swala la kuanza kutumia helicopter pia kwenye mambo ambayo amekuwa akiyafanya, hili nalo linakuwa na shida yoyote ile? Hebu niambie kwa njia ya comment hapo chini, na has_billion nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita mara baada ya kuniambia hili. Lakini pia kazi yangu nimeshakwambia ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita hapa mjini masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa hivi naomba niwaacheni, then tukutane hapo baadaye, kwa sababu tunawaletea habari nyingine tena mara punde itakapokuwa imejitokeza. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi tu kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.